Mnasemaje nyie? Eh? Eh. Bwana Ali, umesikia bwana, anasema watu wanauliza kule, mmemchukua Chama?
Nani? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Swala kubwa. Kwaheri kaka.
Na haya hapa ni majibu ya ALI Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, alipoulizwa kuhusiana na Chama kwamba Chama atajiunga na klabu ya Yanga. Yeye alichokijibu ni 1 2 3 4 5 6, yeye akiendelea kupigia promo ya mtu ambaye atavaa jezi namba 6. Je, ni Chama ambaye atavaa jezi namba 6? Na anasema huyu mtu atatambulishwa mwishoni. Hii ni mara baada ya leo hii kuzuka kwa tetesi kwamba Chama ataondoka ndani ya kikosi cha Simba na Chama hajasafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya pre-season. Na kwa mujibu wa CEO wa klabu hiyo Imani Kajula, kiungo huyo ana matatizo binafsi mara baada ya kuulizwa kwa nini Chama hajaondoka na kikosi cha Simba. Hata hivyo, inaelezwa matatizo ya mkataba ndio sababu ya Mwamba Lusaka kubaki nchini, na inadaiwa mkataba wake na Simba ulifikia ukomo mwishoni mwa msimu uliopita 2022-2023. Kwa mujibu wa Vanzo, Chama ameuambia uongozi wa wekundu hao wa Msimbazi kuwa anahitaji maongezi na ana ofa mkononi, lakini alipoambiwa aseme ofa inatoka wapi, Mwamba Lusaka amesema hiyo ni siri yake. Na leo hii zimezuka tetesi kwamba ataondoka ndani ya kikosi cha Simba na atajiunga ndani ya kikosi cha Yanga na atavaa jezi namba 6, jezi ambayo inapigiwa promo na afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga ALI Kamwe. Je, ni nani atavaa jezi namba 6? Watu wengi wamebashiri, wamekosea, lakini haijajulikana. Je, ni Chama au ni nani ambaye anatajwa kwamba atavaa jezi namba 6 ndani ya kikosi cha Yanga? Yanga wameshamtambulisha Mkude ambaye ametokea katika timu ya Simba. Je, wanaweza wakamchukua tena mtu mwingine ambaye ni Chama, kipenzi cha mashabiki wa Simba, aende kule? Hii inawezekana. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.